Karibu Tuzo Online.
Wana utimamu wa kucheza mechi ya kesho, wako tayari, isipokuwa tu Juma ndo ambaye hakufanya mazoezi ya jana na matatizo ya mafua, lakini wengine wote wako tayari, isipokuwa kuna wengine fomu iko juu, wengine fomu iko chini, ni kawaida kwenye mpira, lakini wote wako tayari kucheza mechi ya kesho.
Kwenye level hizi za mechi kwa mwalimu ni vizuri kuanzia katika uwanja wa nyumbani ama ugenini? Yeye anatazamaje kulingana na experience yake?
Pertinent. Après le match d'aujourd'hui, je vous dirais que
Jibu ya swali lako nitakupa kesho, sababu nikijibu leo, kesho ikiwa tofauti na nilivyojibu itakuweje? Kwa sababu gani nasema hivyo? Ingawa nitamzuia mpinzani asipate goli, nina jibu ya kusema, na ingawa mpinzani pia akipata goli ambao niliojibu leo itakuwa tofauti. So jibu ya swali lako nitaitoa kesho baada ya mechi, kama ni bora kuanzia nyumbani au ni bora kuanzia ugenini.
message for my fans.
Okay, coach.
Yes, please. Mr. Karim. Je remercie donc tous nos fans pour leur support et leur enthousiasme et leur fidélité pour Yanga. Je voudrais que leur rôle, vraiment pendant 90 minutes. Et sans oublier ce que je viens de dire, il y a des moments forts, des moments faibles, c'est là où on a besoin d'eux. Merci, monsieur.
Kwanza niwashukuru mashabiki wa Yanga na wapenzi wa mpira kwa sapoti ambayo mmetupa toka tulipoanzia siku ya kwanza mpaka leo, kwa upendo ambao mliotuonesha, mlikuwa na sisi sambamba toka mwanzo mpaka hapa tulipofikia. Ni nguvu yenu ndio imetufikisha hapo ambapo tulipo kwa leo. Ila kitu nitakachowaomba kesho, muwe pamoja na sisi katika dakika 90 ya mechi nzima, hata wakati, sababu katika mpira huwezi ukacheza muda wote ni wewe tu ndio unatawala mpira, utakuwa sio mpira wa miguu. Kuna wakati ambao pia mpira unaweza ukaenda upande wa mpinzani wako. Msikate tamaa, muendelee tu kushangilia kama mnaonaga wenzenu huko mbele mbele wanapofanya, wanashangilia dakika zote 90. Hata ikitokea mchezaji mwenzio, hata ikitokea mchezaji anapoteza mpira au anafanya maamuzi ambayo tofauti na nyinyi mashabiki mlivyokuwa mnatarajia, msimpigie kelele, mumsapoti ili arudi mchezoni. Kiukweli mimi ni mwana sports na very realist, msema ukweli, mechi sio nyepesi kama watu labda wanavyofikiria. Ni mechi ngumu, lakini inaomba jitihada yetu, kujitolea, kujituma na kuwa na maamuzi. Tunawaahidi kama tuko tayari kupambana, tutajitolea, tutajituma, tutafanya vyovyote vile viwezekanavyo ili tupate matokeo. Lakini tunawaomba mashabiki muwe sambamba na sisi katika dakika zote 90. Asanteni sana.
From you.
Kwa upande wetu sisi kama wachezaji, maandalizi yamekamilika, yako vizuri, kila mchezaji ana focus na anajua umuhimu wa mechi ya kesho. Tunahitaji kuwa sehemu ya historia kubwa katika klabu yetu ya Yanga da Africa na Tanzania na kwa Afrika kwa ujumla. Tunaamini kesho ni mchezo mgumu, lakini tumejiandaa vizuri kuhakikisha mchezo kesho tunashinda na pia maandalizi yote tumekamilika. Asante.
Metacha, umekiri wazi umuhimu wa mchezo huu, lakini kwenye mchezo uliopita matokeo hayakupatikana isipokuwa kupata nafasi ya kufuzu. Nini mnazungumza kama wachezaji kuelekea mchezo huu?
Asante. Sisi kama wachezaji tunazungumza mechi ya kesho ni lazima tupate matokeo katika uwanja wa nyumbani ili tupe confidence ya kwenda kupata matokeo mechi inayofuata. Ni hilo tu.
Mwisho wa yote, wachezaji ndio watu ambao mnabeba jukumu la dakika 90 kuelekea game ya kesho. Kama wachezaji, kwanza baada ya mazoezi mnapokaa kwenye vikundi vyenu, nyinyi kama wachezaji mnazungumza nini? Lakini pili, mna ujumbe gani kuambia Watanzania ambao wanatamani kuona timu ya Tanzania inafuzu fainali ya shirikisho?
Hilo swali la kwanza nishajibu aliouliza mara kwanza. Hilo la pili, natamani Tanzania iwe sehemu ya historia katika mashindano haya. Tunaamini sisi wachezaji na mchezaji mmoja mmoja anatamani kuwa sehemu ya historia. Kwa hiyo tunapokaa, tunapoongea, tunadiscuss ni swala la kesho kwenda kupata matokeo, kuhakikisha tunafuzu kwenda fainali.
Sports Club of Tanzania and Marumo Gallants FC of South Africa. That match will be played tomorrow, starting at 4 p.m. local time at Benjamin Mkapa Stadium. So this is the official press conference, and we have the head coach of Young Africans Sports Club, Nasreddine Nabi, who is in the middle, and the player who is here, Metacha Mnata, will also be speaking to you about the game tomorrow. The translator is Karim, because the coach speaks French and will help you. You will also have a chance to do your interviews in Swahili at the end of this pre-match press conference. So I am here to help you. Let's start with the head coach, Nabi. How good is your team prepared for the game tomorrow against Marumo Gallants?
D'abord, je souhaite le bienvenu à tous les journalistes et tout le monde de la CAF, ainsi que à toute la délégation de l'équipe de Gallants. Nous le souhaitons le bienvenu en Tanzanie.
Wote ambao mliopo hapa, namkaribisha pia mwandishi wa CAF na tunawakaribisha wenzetu wa Marumo ambao tutakaocheza nao, tunasema karibu Tanzania. Inaenda kama tulivyopanga. Kwanza tulianza na kujiandaa, wachezaji wamejiandaa kikamilifu. Pia kusoma timu pinzani ambao tutakaocheza nao, namna yao ya uchezaji. Kwa kweli mambo yanaenda sawa, wachezaji wako tayari kupambana na wana hiyo hali kabisa ya kutaka kucheza na hii timu.
TV. Na kocha Nabi, kesho mnaenda kwenye mechi ngumu zaidi na kama Yanga ambao mnawakilisha Tanzania. Marumo Gallants wamekuwa bora sana kwenye michuano ya CAF tofauti na kwenye ligi. Tahadhari zipi ambazo umezichukua kuhakikisha kabisa kesho ushindi unabaki katika ardhi ya Tanzania?